Pati ya kila mwaka ya Roc Nation ambayo huandaliwa kabla ya tuzo za Grammy au kama inavyojulikana zaidi kama Roc Nation Brunch, weekend hii imewakutanisha mastaa mbalimbali wa Hollywood. Kwenye pati hiyo ambayo huandaliwa na Jay Z, Tems alikuwa mmoja pia wa mastaa waliohudhuria. Hii inamaanisha kwamba Tems kwa sasa yupo katika matawi tofauti kabisa. Video na picha zimemuonesha msanii huyo wa Nigeria akisalimiana na Jay Z na Beyonce, kukiwepo pia mastaa wengine kama Kelly Rowland, Lil Uzi, Lil Kim na wengine kibao. Hafla hiyo ya mwaliko pekee ni moja kati ya hafla zingine kibao zinazofanyika katika weekend ya tuzo za Grammy ambazo zinatolewa Jumapili hii. Mwaka huu Beyonce ndiye anayeongoza kwa kuwa na nominations nyingi zaidi za Grammy ambazo anazo 9, huku akitarajiwa kuweka historia ya msanii aliyeshinda tuzo nyingi zaidi. Miongoni mwa vipengele vikubwa anavyowania ni pamoja na Album of the Year pamoja na Record of the Year, ambapo anachuana na wakali wengine akiwemo Adele. Tuzo hizo zitaonyeshwa live kupitia kituo cha runinga cha CBS.